Watatu ambao wameacha. Kuna huyu mzee, tuseme tu mzee, wazee watatu, akapatia huyu mwingine shilingi 5. Hiyo ni Mathayo 25:20 kuendelea huko. Akapatia huyu mwingine shilingi 5, huyu mzee mwingine wa pili akampatia shilingi zingine mbili, huyu mzee wa tatu akampatia shilingi 1. Yeye akaenda safari. Biblia inazungumza inasema hivi, yule mtumishi, yule bosi wao aliporudi akapata yule ambaye alipatia tano, akakuja akamwambia bosi, zile ambazo ulinipatia tano ndo hizi nilienda nikafanyia kazi, zimekuwa zingine 10. Yule ambaye alipatiwa zingine mbili akarudi akamwambia Mungu, hey, doi talanta ambayo umenipatia ndio nimefanyia kazi, uimbaji ambayo umenipatia ndio nimeimba. Yule ambaye alipatiwa mbili akakuja akaambia yule mtumishi, zile talanta mbili ambazo ulinipatia ndio hizi nimeziongeza zimekuwa nne. So imekuwa zile tano na tano zimekuwa 10. Huyu wa mbili na mbili zimekuwa nne. Yule mmoja ambaye alipatiwa moja akakuja akasema, hey, mtumishi, ndoi yangu moja, ndoi yangu moja, uliponipatia hii moja, mimi niliona wewe upandagi, wewe upandagi, so huwezi panda mahali ambapo hujavuna na huwezi kusanya mbegu mahali ambapo hujapanga. Akamwambia, uliponipatia ile pesa nilienda nikaficha, nisitumie pesa ya mdosi, nisitumie pesa ya posa, nisitumie pesa ambayo nimepatiwa, nisitumie talanta ambayo nimepatiwa, nisitumie kipaji cha kuomba ambacho nimepatiwa. Nilienda nikainua mawe nikaweka chini, ndiposa siku ambayo utarudi nikupatie vile ambavyo ulinipatia. Biblia inazungumza inasema, alipo